Ndoa ni taasisi ya Mungu na Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa zote duniani. Ndoa sio kati ya mume na mke. Ndoa ni mali ya Mungu mwenyewe. Ni kama wafanyakazi wa benki wanavyokuwa pale benki, kati ya meneja wa benki na wafanyakazi wanaotumika chini ya huyo meneja. Tunaweza tukasema kwamba yule meneja ni kichwa cha ile benki au lile tawi, na wale wafanyakazi ndo kama mke. Lakini cha msingi pale sio meneja wala sio mke, bali wale wafanyakazi. Cha msingi ni ile benki yenyewe. Hii inamaanisha nini basi? Ninamaanisha kwamba meneja akikosea inabidi atimuliwe, benki ibaki salama. Wafanyakazi wakikosea inabidi waadhibiwe au watimuliwe, benki ibaki salama. Vivyo hivyo ndivyo ilivyo ndoa. Ndoa na iheshimiwe na watu wote kwa sababu ni takatifu, ni mali ya Mungu, muasisi wake ni Mungu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba katika maisha ya ndoa cha msingi sio mwanandoa bali ni ndoa yenyewe, ile institution, organization inayoitwa ndoa. Kwa upendo na ndoa vipo pale kwa ajili ya kuiboresha ile taasisi ambayo Mungu aliianzisha mwanzoni kabisa mwa uumbaji. Sasa leo nataka tutazame kidogo mambo machache ambayo yamejitokeza kibiblia kwenye ndoa. Nataka niseme tu, je, wajua kwamba ndoa hii ilikuwa hivi hivi ni hivi? Kwa mfano, tunaposoma kwenye Biblia tunaona kwamba Ibrahim alikuwa na mke. Hivi unajua kwamba mke wa Ibrahim aliitwa Rebeka, Raheli, Lea au Sarai? Jibu lazima ulijue kwamba Sarai ndiye aliyekuwa mke wa Abraham au Ibrahim. Ni hicho tu. Lakini pia ni vizuri pia ukajua kwamba kwenye masuala haya haya ya ndoa, ukafika wakati Isaka inabidi aoe. Lakini je, alipatapataje mke? Ilikuwa kuwaje? Wengine wanasema baba yake alimchagulia binti wa kijijini kwao. Wengine wanasema Isaka alimpenda mtumishi wake wa kike ndiye akaamua kumuoa. Lakini wengine wanasema hapana, Isaka alioa binti wa rafiki yake. Lakini ukweli ni kwamba baba yake alimtuma mtumishi wake kwenda Mesopotamia, yani kule kwenye ule mji ambako baba yake ndio kwao, akamtwalie mwanawe Isaka mke huko. Lazima tulijue hili. Watu wengi hawajui alipatapataje mke Isaka. Kwa hiyo ni kitu sahihi kabisa. Tunaweza tukakifanya hata siku za leo, japo sio kwamba ndo nafundisha, lakini Mwanzo 24:2-4 inaelekeza hayo. Labda niulize tena, je, katika watoto wa Yakobo ni nani samani, katika wake za wa Yakobo unafikiri ni mke yupi ambaye alipendwa sana na Yakobo? Zilpa, Bilha, Lea au Raheli? Anyway, mimi niseme tu kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo 29 mstari wa 28 mpaka wa 30, jibu ni kwamba aliyependwa ni Raheli. Okay, tunaendelea. Utasema Mchungaji Boniface, mafundisho gani nayatoa leo? Napenda ku brainstorm, yani kuifanya akili yako ichangamke. Swali linauliza hivi, nini kilitokea kwa Shekemu? Au ni nini lilitokea kwa Shekemu? Huyu alikuwa ni mwana wa mfalme. Unajua alimpenda nani? Dina. Dina alikuwa ni bintiye Yakobo. Sasa je, alimuoa kwa mali? Alimuoa kawaida? Alialika familia yao kuja kuishi kwenye mji wao ili ampate binti? Alimtorosha? Biblia inasema hivi, alipojaribu kufanya yote hayo, yeye, baba yake na wanawe, yani na wanaume wote wa ule mji waliokuwa chini ya Shekemu, ufalme wa baba yake Shekemu, wakauliwa. Okay. Niseme tu nisiwe na maneno mengi, lakini pia ni vizuri ukajua hivi huyu aliyewahamisha wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi alipataje mke? Namaanisha Musa, si mtu mwingine. Historia ya Musa inachekesha kidogo. Alifanya kosa huko kwa Farao, Alipopata tu habari Farao kwamba Musa kaua, Farao akataka akamatwe, lakini Musa akakimbia mbio. Alipokimbia akaenda nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima. Basi ikatokea kuna binti saba wanakuja kuchota maji. Binti mmoja hapo akafurahisha macho ya Musa. Musa ndo akapata mke kwa staili hiyo. Wengine wanasema Musa alipata mke jangwani. Sikiliza, nimeshatoa jibu tayari. Ulikuwa unajua Musa alipataje mke? Okay, tunaendelea na swali la sita au jambo la sita. Ni masharti gani yaliyowekwa kwenye ndoa ya wana wa Selofehadi? Hapa pia kuna jambo linajifunza kwenye jamii za leo, tujue Biblia inasemaje. Kitabu cha Hesabu 36 mstari wa 10 hadi wa 12 kinatoa picha fulani fulani kwamba hawa walipewa masharti, lazima waolewe na mtu wa kabila lao peke yao. Kwa hiyo ukiona hata leo huku Wachaga wanataka kuoana na Wachaga wenyewe, Wanyakyusa kama mimi waone Wanyakyusa wenyewe. Kumbe alianza huko kwenye neno la Mungu lilikoandikwa. Okay, lakini kuna mume wa pili wa Ruthu. Kwa kumbe Ruthu aliolewa na waume wawili, ilikuwa kuwaje? Okay, cha msingi hapa, je, wamjua huyu mume wa pili wa Ruthu ni nani? Elimeleki, Mahiloni, Kilioni, Boazi? Mimi naweza nikasema Kilioni, wewe unaweza ukasema Mahiloni, wengine watasema ni Elimeleki, lakini ukweli ni Boazi. Swali, jambo la nane. Samson alimpenda sana Delila kiasi kwamba alilazimika kufanya jambo ambalo kwa kweli sijui kama unalijua. Alitoa siri ya kwamba niliua Wafilisti wangapi? Hapana. Alisema nitakuoa uwe mke wangu? Hapana. Sanduku la Bwana lilipokuwepo alimfichulia Delila? Hapana. Bali alichokifanya ni kipi sasa? Alitoa siri ya nguvu zake kwamba zipo kwenye nywele. Waamuzi 16:4 mpaka 5 inatuambia hicho. Okay, tuachane na hayo. Tunaendelea. Mume wa kwanza wa Abigaili aliitwa nani? Kwa kumbe inawezekana kabisa mtu akawa na mume wa kwanza na mtu mume wa pili. Ngoja tujifunze. Tunaona kwamba huyu Abigaili aliwahi kuolewa mara ya kwanza na mara ya pili akaolewa na mwanaume anaitwa Nabali. Samueli wa kwanza 25:18 mpaka 19. Kwa wewe mama au mdada ambaye uliachika kwa sababu suruali yako haikujielewa, unaweza ukaolewa tena, lakini mapenzi ya Mungu yatimizwe, sio kwa sababu ya tamaa zako au umwache mmeo kwa sababu ya kwenda kuolewa tena, usije ukawa unatenda kosa kwenye Agano Jipya. Kipengele cha 10, nataka niende haraka haraka hapo. Ni kitu gani ambacho kilimshawishi Daudi kumpenda sana Bathsheba kwa kiwango cha kujiandaa kufanya uzinzi? Alikuwa mzuri sana, alikuwa mtumishi wake, alikuwa anakula chakula naye siku, yani dina, alikuwa na mumewe kwa akamuona barabarani? Hapana, alimuona akioga. Okay, kwa ni mbaya sana kuchungulia wamama, unaweza ukaingia kwenye dhambi na ukafanya kosa. 11, nataka nizungumze kwa habari ya ni yupi aliyependwa sana na Amnon. Mnajua Amnon ni mtoto wa Daudi, alafu baadaye akachukiwa kuliko alivyopendwa. Je, Dina, Lea, Abigaili au Tamari? Ni wewe utaamua, lakini Biblia inatupa siri katika Samueli wa pili mstari wa 13, Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza na ule wa 15. Kama una Biblia soma, utamjua ni nani. Mimi hapo simtajii, sikutajii na kuachia homework. Tunaenda kwenye kipengele kinachofuata, kinauliza hivi. Ndio. Ipi ilikuwa kazi ya mke wa Hosea? My God. Kumbe mke wa mtu anapaswa kuwa na kazi fulani. Alikuwa anafua nguo, alikuwa house girl, housewife, yani mama wa nyumbani, alikuwa ni kahaba au alikuwa ni mkopeshaji fedha, na Bwana akamwamuru ukamuoe. Hosea 1 mstari wa 2 unatuambia kwamba huyu mama alikuwa ni Katafute jibu pale Hosea 1 mstari wa 2. Swali la mwisho, swali linalofuata ni nani alikuwa, ni ndoa ipi au couples gani walikuwa ni rafiki sana wa Paulo pale Korinto? Petro na Mariamu, Anania na Safira, Jason na Lydia au Akila na Priscilla? Matendo ya Mitume 18 mstari wa 2 mpaka wa 3 inatupa jibu kwamba ni Akila na Priscilla. Swali au jambo la mwisho inazungumzwa kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13 kwamba katika yote inayodumu sasa ni imani, tumaini na upendo. Haya matatu. Lililo kuu ni lipi? Mi nafikiri imani. Wengine wanasema tumaini, lakini Paulo yeye anasema ni upendo. Kwa kusema hayo niseme tu Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza. Nimekujulisha vitu vichache ambavyo vinahusiana na mambo ya ndoa na upendo kwa ujumla. Viko vingi, lakini leo nilitaka akili yako ubrainstorm hayo. Dakika hizi 11 zilikuwa zinatosha kukuelekeza hayo. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa Pastor Boniface Everest.